Kamati ya chakula popote mlipo, mwenyekiti pamoja na jopo lako, tafadhali panda juu kwa ani. DJ walete wazee, wazee wa minyama, wanasema kula nyama nyamaza. Ukiona kamati ya chakula wana furaha, ujue uhakika wa kula huko. Wewe DJ kama ukiona mambo haya ujue wageni waalikwa muwe na amani, mtakula mtashiba na kusaza. Kamati ya chakula wamejiandaa.
Tumaini, mjumbe kamati ya chakula.
Marugo Kiswebe, mjumbe wa kamati ya chakula.
Mwanjoba John, mjumbe kamati ya chakula.
Masumbuko Faustini, mjumbe wa chakula. Ngoja Jaji Masalaba, mjumbe kamati ya chakula.
Mwanisi Buruku, mjumbe wa chakula.
Naitwa Dismas Butabile, ni mratibu wa shughuli kuu ya kamati ya chakula.
Kwa majina naitwa Bahame John Sumbuka, mwenyekiti wa kamati ya chakula, na hakikisha kwamba ni kula kwa kistaarabu, lazima ushibe na tusiwe na jamu. Chakula kingi na lazima kibaki. Mmejiandaa vya kutosha na tumbo muandae, niko tayari jamani.
Mwenyekiti ametuhakikishia ulinzi wa matumbo yetu yatakuwa salama. Kwa hiyo wageni waalikwa ni watoe wasiwasi, hakikisha unakunywa, baadaye tunaweka vitu tumboni. Sasa warudishe wazee wetu wakatuandalie mazingira safi. Nahudumia watu, hakikisheni wenyewe mmelewa mpaka msahau kuwagawia watu vinywaji. Twende kazi, utambulisho, wajumbe na mwisho ni mwenyekiti.
Kwa jina naitwa Musa Kinangata Sai, ni mjumbe kamati ya vinywaji.
Kwa majina naitwa Singe Zizi, ni mjumbe kamati ya vinywaji.
Kwa majina naitwa Alphonse Somi, ni katibu wa vinywaji. Tuendelee kumwagilia moyo kama kawaida. Nadhani meza zote zimependeza. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Tobias Ludeha, ndio mwenyekiti wa kamati ya vinywaji. Sasa kunywa lakini usipotee njia, kaenda kwa jirani.
Mwenyekiti anasema kunywa mpaka usahau leo ni juma ngapi. Lakini pia nitumie nafasi hii kumtambulisha bwana harusi wetu mtarajiwa tarehe 15 ana jambo lake, ndio maana hajaongea sana, anatunza sauti ya kumbembeleza bibi harusi, naye si mwingine ni George Maloba wa kuitwa Jipafu. Makofi kwake, tarehe 15 tutakuwa naye. Watoe sasa.